Akaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba, naona akifumba macho, naona nyakati ngumu hizo zimesimama tu, zinamtisha, zinamuogopesha, moyo unakuwa na uchungu mkali. Sasa Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ila siko mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yako yafanyeje? Yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa hana uhusiano mzuri na Mungu, angeweza labda kukemea, shindwa shetani, na bomoa huu mlima, na uangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninauvunja vunja. Unaweza kutembea na vifungu vya maneno kabisa, na bomoa kuta zianguke kabisa. Kumbe mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ila si kwa mapenzi yangu, yaani si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Anajiachilia mbele za Mungu kama mapenzi yako yatimie, hata kama ananiumiza, hata kama ninaumia, lakini mapenzi yako yafanyeje? Yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili ombi pia lina siri ndani, kwa sababu muda wote alikuwa anatembea na baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapokuwa tunajibidisha kumtafuta Mungu na kutunza utakatifu na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, tutatambua kwamba kipi ni mapenzi ya Mungu na kipi si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutajua hayo, na tukijua hayo tutatembea, tutajua namna ya kufanya katika nyakati hizo. Kwa hiyo Yesu aliomba, na kwa kuwa Mungu alitambua kabisa kwa mwanangu kweli ana uchungu moyoni, akaona ili avuke katika nyakati hizi, ngoja nimtume malaika aende amtie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliona kabisa kwa mwanangu amedhikika, malaika akashuka akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe katika nyakati ngumu tunazopitia, tunapokuwa tunakaza kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu na kumwomba Mungu, Mungu anatupa nguvu ya kuweza kustahimili na kuvuka katika nyakati hizo.
Amina.
Siri kubwa ni kumtafuta Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kimbilia madhabahuni, mtafute Mungu. Unaweza ukashirikisha wengine ambao hawamjui Mungu wakakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza pia ukashirikisha wengine ambao labda hawajui kwamba unapita katika nyakati gani. Kwa mfano hata Ayubu pia, rafiki zake sema, yamkini umemkosea Mungu wewe, utubu, utubu, utubu. Lakini kumbe Mungu ndiye alikuwa amefanyaje? Ameamuru hayo mambo yawe yampate. Kwa cha kwanza, kimbia madhabahuni kwa Mungu.
Amina.
Mtafute Mungu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwite Mungu huko. Ikiwa Mungu ndio ameruhusu, atakutia nguvu, hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Nasi tu wana wa nani?
Wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni yule yule, hajabadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunapopita katika nyakati ngumu, tukimtafuta yeye, atatutia nguvu, tutavuka tu salama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia jambo lingine la kufanya tunapita katika nyakati ngumu ni kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Tusitende dhambi. Eti kwa kutenda dhambi kwamba unamkomoa Mungu. Mungu usimeruhusu hivi, mimi naona aibu na fadhaika, basi mimi nakutenda dhambi. Si hata mke wa Ayubu alimwambia Ayubu, mkufuru Mungu wewe ufe. Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Tusikubali kutenda dhambi hata kama tuko katika nyakati ngumu. Nimesema nyakati ngumu Mungu akiziruhusu zinakuwa ngumu kweli kweli. Hata watu wa karibu wakati mwingine wanaweza kushangaa na kutenga. Ni nyakati ngumu haswa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wakati Mungu anatupitisha ili kutunoa tung'ae kama dhahabu. Haleluya. Haleluya.